4.
2 Kings chapter number 4.
Wafalme wa Pili sura ya 4.
If you are there, say amen.
Kama uko pale sema amina.
2 Kings is between Genesis and Revelation.
Wafalme wa Pili ni kati ya Mwanzo na Ufunuo.
Just in the middle there, you can find it.
Hapo katikati kuna Wafalme wa Pili 4.
Yes, you can find it there.
Unaweza ipata pale pale.
From verse number 1.
Kuanzia mstari wa kwanza.
A certain woman of the wives of the sons of the prophets cried out to Elisha, saying, "Your servant, my husband, is dead, and you know that your servant feared the Lord, and the creditor is coming to take my two sons to be his slaves."
Mstari wa kwanza. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimulilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe wajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
So Elisha said to her, "What should I do for you? Tell me, what do you have in the house?" And she said, "Your maidservant has nothing in the house but a jar of oil." Verse number 3 says, Then he said, "Go borrow vessels from everywhere, from all your neighbors, empty vessels. Do not gather just a few. And when you have come in, you shall shut the door behind you and your sons, you and your sons, and then pour it into all those vessels and set aside the full ones. So she went in from him and shut the door behind her and her sons, who brought vessels to her. And she poured it out. Verse number 6, it says, Now it came to pass when the vessels were full that she said to her son, "Bring me another vessel." And he said to her, "There is not another vessel." So the oil ceased. Then she came and told the man of God, and he said, "Go sell the oil and pay your debt, and you and your sons live on the rest."
Mstari wake ni wa pili. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Mstari wa 4, kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, naye akamimina, ila vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Mstari wa 7, ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukauze mafuta haya uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
May the Lord bless his word.
Bwana abariki andiko.
In a few minutes to come, I want to speak about God's infinite capacity.
Nataka kwa muda mfupi nikaweze kuongelea uweza wa Mungu ambao hauna mwisho.
God's infinite capacity.
Uwezo wa Mungu ambao hauna mwisho.
When we look at the word of God,
Tunapoangalia neno la Bwana,
you realize that every time, every now and then, we have questions that cannot be answered just by any other, just like that.
unatambua ya kwamba tunaye maswali kuhusu mambo mengi ambayo
And we expect things from God.
na tunatarajia mambo kutoka kwa Mungu.
We expect a lot of things from God. Anytime you come into the presence, when you want to ask something, there is some expectations that you have.
Tunatarajia mengi tunapokuja mbele za Mungu, na pia kuna kitu ambacho tunatarajia kutoka kwake.
So everybody has a vacuum in his or her heart
Kila mmoja wetu ana nafasi katika moyo wake
that is filled with expectations of what God needs to do in our lives.
ambayo imejaa na matarajio ambayo tunataka kutoka kwa Mungu.
And the expectation of a righteous man, the Bible says, God fulfills.
Na matarajio mwenye haki, Biblia inasema kwamba Mungu huyatimiza.
And so here we see God's infinite capacity
Kwa hivyo tunaona uwezo wa Mungu ambao hauna mwisho kupitia neno lake.
through his word. Because the infinity of the capacity of God
Uweza wa Mungu ambao hauna mwisho
That which we are talking about, it means that God's power is limitless.
Ndio inamaanisha kwamba uwezo wa Mungu hauna kikomo.
His grace have no limits.
Neema yake haina kikomo.
Our human capacity has limits.
Uwezo wetu wa kimwanadamu una mwisho,
But God's power has no limit.
ila uwezo wa Bwana hauna mwisho.
He is limitless.
Yeye hana mwisho.
And we are seeing here this concerning this capacity.
Na hapa hivi tunaangalia tukiona hiyo uweza
When we weigh it with the human capacity,
na tunapimanisha pamoja na uwezo wa mwanadamu.
at times our expectations are not reached
Wakati mwingine matarajio yetu hayafikiwi
because of the capacity that we have.
kwa sababu ya uweza tuko nao.
We see in the word, this widow,
Tunaona neno, huyu mjane
when she came to the man of God, Elisha,
alipokuja kwa mtumishi wa Mungu Eliya,
she had one thing in her mind.
alikuwa na jambo moja katika mawazo.
Because she knew that there is an expectation in my heart that something must happen.
Maana alijua kwamba kuna kitu katika moyo wangu lazima kikaweze kutimia.
My children are not going to be taken for slaves
Watoto wangu hawatatwaliwa kuwa wateka.
because I am going to meet the man of God.
Naenda kukutana na mtumishi wa Mungu.
So she went to him.
Kwa hivyo akamwendea.
And the Bible teaches that after she went to him,
Biblia inasema alipomwendea,
whatever she told him,
chochote ambacho alimwambia
it was all about the limitation she had.
ilikuwa inahusu ile kiwango kidogo alikuwa nacho.
The debtors are coming,
Ya kwamba wale wadai wanakuja kwake, wadeni,
and they are not coming for good reason.
na hawakuji kwa sababu mzuri.
They are coming to take away my sons because she has to pay the debts.
Wanakuja kutwaa watoto wake kwa sababu lazima alipe madeni.
So they are supposed to be slaves so that she pays the debt.
Wanahitajika kuwa watumwa ili akaweze kulipa madeni.
God's power is limitless.
Uwezo wa Mungu hauna mwisho
According to her limited mind,
kulingana na mawazo yake ambayo yana mwisho.
the man of God asks her a question.
Mtumishi wa Mungu akamuuliza swali
And he said, what do you have in the house?
na akasema, una nini katika nyumba?
And she said, I only have a jar of oil.
Akasema, niko tu na mtungi wa mafuta, hiyo tu ndio peke yake niko nayo.
That is only the thing that I have. In other words, my capacity is small.
Kwa maneno mengine, uwezo wangu ni mdogo, kila ambacho niko nacho si kitu,
What I have is nothing. I have nobody to run to.
sina yeyote wa kumkimbilia wala wa kunisaidia,
I have nobody to help me. But because my capacity is not enough, because the debtors are coming and they want to take away my sons, that is the only way I can pay the debts.
ila kwa sababu uwezo wangu haitoshi, wadeni wanakuja na wanataka kuchukua watoto wangu. Hiyo ndio njia pekee ambapo nawezesha kulipa madeni.
But because the man of God
Lakini kwa sababu mtu wa Mungu
feared God,
alimcha Mungu,
I came for a solution.
nimekuja kwa suluhu.
I am running to you, Elisha,
Ninakuja kwako Elisha,
because I know there is a solution that God has for me.
maana najua kuna suluhu ya kwamba Mungu ako naye.
And I'm speaking to somebody in the same position.
Naongea na mtu katika hali sawia.
God has the solution for you.
Mungu ana suluhu kwako.
Nobody else has your solution.
Hakuna mwingine ana suluhu kwako.
So she ran to him, knowing there is something.
Alimwendea akijua kuna kitu.
Our expectations can be small.
Matarajio yetu huenda yakawa ni machache,
But Ephesians 3:20,
lakini Waefeso 3:20 Biblia inafunza
the Bible teaches that he can do far much beyond our understanding.
anaweza fanya zaidi tunavyowazia.
Now to him who is able to do exceedingly abundantly,
Basi kwake ambaye anaweza kufanya zaidi
above all that we ask or think, according to the power in us.
zaidi ya yote ambayo tunaweza uliza ama kuwazia, kulingana na uweza wake ndani mwetu.
Listen to me carefully.
Nisikize kwa makini.
Now, God's infinite capacity
Uwezo wa Mungu ambao hauna mwisho ni ile ambayo inatusaidia,
is what enlarges us. It's what makes us able to and guarantee us
inatuwezesha na kutuhakikishia kuweza kupokea na kusikia na kuona na kupata baraka zake.
to receive, to hear, to see, and to get his blessings. But again, it is the same capacity that helps us to deliver the manifestation of God in our lives.
Lakini tena ni hiyo hiyo uweza ambaye inatusaidia kufika ama kuweza kupokea udhihirisho wa Mungu juu yetu.
So whatever God is expecting of us is that we may be able to think the way he thinks.
Kila ambacho Mungu anatarajia kwetu ni kwamba tuwazie namna anavyowazia.
Now to him who can do more abundantly, exceedingly, exceedingly, More than what we think about, more than what we ask about.
Kwa hivyo kwake ambaye anaweza kufanya zaidi na hata zaidi tunavyoweza kutarajia ama kuulizia.
So God has given us the capacity.
Mungu ametupa uweza,
But our minds and our capacity, human capacity,
lakini mawazo yetu na uwezo wetu wa kimwanadamu haituruhusu
does not allow us to receive some of the bigger blessings that God has prepared for us.
kuweza kupokea baraka mingi kubwa ambazo Mungu ametenga.
Listen to me carefully.
Nisikize,
There are some things you can pray for you don't receive because of your capacity.
kuna vitu unaweza omba haupokei kwa sababu ya uweza.
When you enlarge your capacity, God is able to give you because He trusts you.
Wakati unakosa uwezo, Mungu anaweza kupatia, maana anakuamini.
You can keep it.
Unaweza kuitunza, unaweza kuilinda, na unaweza kuwa na uendelevu.
You can sustain it. And you can be consistent. So some bigger blessing God withholds.
Baraka zingine kubwa Mungu anazizuilia.
Heavy assignment God withholds.
Kazi kuu Mungu anazuilia,
Because we lack the space.
maana hatuna nafasi, hatuna uwezo
We lack the capacity. Until we get to a point whereby we build our capacity
hadi tufikie kiwango cha kujenga uwezo wetu, kumsaidia Mungu ama kumwezesha Mungu atutumie kulingana na hiyo matendo makuu ambayo ametupatia.
to enable God use us according to that great assignment. Then we cannot receive the assignment.
Basi hatutapokea ile kazi, hatuwezi pokea hizo baraka ambazo tumeombea.
Then we cannot receive that blessing that we are praying for. Listen to me, somebody.
Nisikize mtu,
When you walk around sometimes, it is amazing.
unapotembea hapa na pale, wakati mwingine inashangaza,
You might get a small car.
unaweza kutana na gari dogo.
One time I was in Nairobi somewhere,
Wakati mwingine nikawa Nairobi kule siku nyingine,
and the cars passed me,
na gari likanipita,
Probox,
Probox
carrying a 10,000 liters tank.
imebeba mtungi wa lita 10,000.
Try to visualize now.
Jaribu kuwazia,
A 10,000 liters tank
mtungi mkubwa wa lita 10,000
on top of a Probox
juu ya gari dogo Probox,
because of transport.
kwa sababu ya usafiri,
It is being taken from one corner to another corner.
inatolewa sehemu moja hadi nyingine.
I was surprised because that capacity
Nilishangazwa, maana hiyo uweza
can even make the Probox itself to fly.
inaweza fanya hiyo gari dogo lianze kupaa,
No movement.
hakuna kusonga.
Because look at this.
Angalia,
At times, there are things that God can give you.
wakati mwingine kuna vitu Mungu anaweza kupatia
They might look like that 10,000 liters of tank
zionekane kama hiyo mtungi mkubwa wa lita 10,000 kwako.
on you. Listen to me.
Nisikize, tunaweza fikia viwango
We must get to a point that we say, God, I have built my capacity.
ambapo tunasema Mungu, tumetengeneza uweza.
There is something here.
Kuna kitu hapa Biblia inasema,
The Bible says that he told her,
akamwambia
borrow some vessels
nenda ukaombe mitungi,
and don't borrow a few.
wala isikuwe chache.
Don't borrow a few.
Usiombe chache.
So she went, there is one thing to receive the word,
Kuna jambo moja kupokea neno,
and there is another thing to take action to the word.
na pia kuna hali nyingine ya kutendea kazi.
When she was told to go to her neighbors
Alipoambiwa nendea majirani uombe vyombo na sio chache.
to borrow the vessels and not a few, I'm surprised a little bit,
Nashangazwa katika haya,
because it means she had good rapport with the neighbors,
inamaanisha kwamba alikuwa na uhusiano mzuri na majirani, uhusiano mzuri.
good relationship. So they gave her the vessels.
Wakampa mitungi, akaenda kwa majirani tena mitungi,
She went to other neighbors, she took the vessels. She gathered as much as she could.
akakusanya kila ambacho aliweza.
And the Bible says, the man of God told her, lock yourself in the house.
Biblia inasema mtumishi wa Mungu akamwambia, nenda ukajifungie jumbani,
That small jar that you have, begin pouring in every jar that you have.
ile mtungi ndogo uko nayo anza kumwaga kwa kila mtungi uko nao.
The capacity that you have built will allow you to carry as much as what God has given to you.
Uweza ambao umejenga itakuruhusu kubeba kila ambacho Mungu amekuruhusu.
That capacity will help you to carry that blessing that you want.
Ile uweza itakusaidia kubeba hizo baraka.
The place you want to go to, it is that capacity that will take you.
Mahali ungependa kufika ni ile uweza itakufikisha.
I wish I was talking to somebody really here.
Natamani ningekuwa naongea na mtu akawa anamwaga katika mitungi, kila mtungi
So she was pouring into the jars. Every jar full. They filled every jar
ikajaza kila mtungi hadi hakukuwa na nafasi, hakuna vyombo vingine.
until they had no more jars, no more vessels.
How is your capacity today?
Uwezo wako ukoje leo?
Can God trust you with a very small blessing?
Je, Mungu ataweza kuaminia na baraka chache?
Can God trust you with your community?
Anaweza kuaminia na jumuiya?
Can God trust you with your family?
Atakuaminia na familia?
Can God trust you with your neighbors?
Je, atakuaminia na majirani?
Can God trust you with your society?
Anaweza kuaminia na watu ambao unaishi nao?
Even the place you are coming from.
Mahali ambapo unatoka, unapoangalia katika uweza, je, Mungu atakuaminia?
When you look back at your capacity, can God trust you? Have you enlarged enough for you to carry the blessings?
Je, una uwezo wa kutosha kubeba baraka?
Are you enlarged enough
Je, ni mwepesi wa kutosha
to carry the assignment?
kubeba kazi?
Some of God may say, God use me.
Watu wengine wanaomba wakisema, Mungu nitumie, nitumie.
God use me. But are you ready for the capacity, for the assignment?
Je, uko tayari kwa kazi?
Is your capacity enough?
Uwezo wako unatosha?
Is it enough?
Je, inatosha?
This is a question that we need to ask ourselves today.
Hili ni swali ambalo tujiulize sisi wote.
Because it is one thing
Ni jambo moja
to be called by God.
kuitwa na Mungu.
And let me tell you this.
Na niwaambie hivi, Mungu hakuiti
God does not call you then to make you helpless.
kuweza kufanya usikuwe wa msaada wowote.
When he calls you, he keeps you useful.
Anapokuita anakufanya uwe mtu wa kutumika.
He uses you according to his purpose, according to his glory.
Atakutumia kulingana na kusudi lake, kulingana na utukufu wake.
Listen to me kindly.
Nisikize,
God's infinite supply,
uwezo wa Mungu ambao hauna mwisho,
he gives unto us because he understands us more than we understand ourselves.
anatupatia uweza, maana anatufahamu zaidi ya sisi wenyewe.
No heavy responsibility can be given to a weak soldier.
Hakuna kazi ngumu itapewa kwa ule mwanajeshi ambaye ni mwepesi.
Any great assignment is given to a person that is ready to go.
Kazi yoyote kuu itapeanwa kwa mtu ambaye yuko tayari kwenda,
Somebody that is ready to carry the capacity.
mtu ambaye yuko tayari kubeba uweza.
Can God entrust you with finances?
Mungu atakuaminia kwa hela.
Will he
Je,
entrust you?
Mungu ataweza kuaminia kwa hela?
Today we are crying, I don't have money, I don't. But if you get that money, are you able to sustain it?
Unalia ukisema sina pesa, lakini akikupatia, je, utaweza kuihudumu?
Are you able to sustain whatever God has for you?
Utaweza kumudu kila ambacho Mungu amekupatia?
I don't know what you're praying for, but what I know, are you ready for it?
Sijui unaombea nini, ila najua. Je, uko tayari?
Are you capable?
Unaweza?
Are you ready to carry it?
Uko tayari kubeba
Are you ready to sustain it?
ama kumudu?
The Bible teaches in Isaiah 54,
Biblia inafunza Isaiah 54
chapter number 2, verse number 2.
mstari wa 2.
The Bible says, enlarge the place of your tent
Biblia inasema kwamba ukaweze kupanua maeneo ya hema yako
and let them stretch out the curtains of your dwellings.
na ikaweze kupanua pazia za makazi yako.
Do not spare, lengthen your cords and strengthen your stakes.
Usizuie ili ukaweze kuruhusu kamba zako zikaweze kuongezeka, ukaweze kujinyosha katika hatua zako.
Stretch forth, strengthen thy stakes. The Bible elaborates here clearly
Biblia inasema hivi,
that grow large
ukaweze kuongezeka
spiritually and physically.
kiroho na kimwili.
And when you talk about physical, it's not just adding the body. I'm talking about relationship-wise.
Tunapoongelea kuongezeka kimwili, sio tu kunenepa, ila katika uhusiano, namna unafikia watu wengine,
And the way you reach out to others. Grow large, go beyond.
ukaweze kuongezeka, nenda zaidi, ukakuwa na nafasi, ukaweze kuongeza uweza.
Make room. Increase capacity. It says break out.
Anasema mkaweze kuongezeka, kuweza kupata upenyezi.
To break through. You expand.
Unapanuka, unaenda mbali,
You go further. You occupy new territories.
unamiliki maeneo yako,
You go to beyond your limits.
unaenda zaidi ya uwezo wako, zaidi ya mipaka,
You go beyond your boundaries. You think big.
unawazia pakubwa
Enlarging your tent.
na kuweza kuongeza hema lako, panua mahali pa hema.
Our capacity is not optional
Uweza wetu sio hali ya kuchagua
or just a suggestion.
ama ni hali tu ya kuamua,
It is scriptural command.
ni amri ya kiroho,
It is a command.
ni amri.
Enlarge.
Panua
Grow bigger.
ukaweze kuongezeka, Nenda zaidi ya mahala pa hema yako.
Go beyond The places of your tent. When we obey this amazing command,
Tunapotii amri hii ya ajabu,
opportunity and blessings are open for us.
nafasi na fursa ziko wazi kwetu.
Listen to me, somebody in the house.
Nisikiza mtu kwenye nyumba,
When the vessels were full, were all full,
wakati vyombo vyote vilijaa mafuta, akamwambia mwanawe,
she said to her son, "Bring me another vessel."
niletee vyombo vingine.
And he said to her, "There is not one left."
Akamwambia, hakuna yoyote imesalia.
Then the oil stopped multiplying.
Kisha mafuta yakakoma.
That is the capacity of God.
Hiyo ndio uweza wa Mungu.
When there was no more vessel,
Wakati hakukuwa na vyombo vingine, mafuta yalikoma.
the oil stopped multiplying. Listen to me.
Nisikize, jiangalie mwenyewe leo.
Look at yourself today. Is my capacity enough?
Je, uweza wangu inatosha?
What have I been called to do?
Ni nini ambacho nimeitwa kufanya?
Am I doing enough for God?
Ninafanya ya kutosha kwa ajili ya Mungu?
Am I able to go beyond
Nina zaidi ya kwenda mbele, kwenda zaidi ya mawazo?
the limits of my thinking? Am I ready enough to take the assignment that God has given to me?
Je, niko tayari kupokea kazi Mungu amenipa?
But if I remain where I am today,
Bali nasalia nilipo leo,
then I cannot move or grow larger or extend my territories.
basi siwezi songa ama kuweza kukua ama kupanua makazi yangu.
The Bible says, then she came and told the man of God.
Akaambia mtumishi wa Mungu,
He said, "Go and sell the oil and pay your debt, and you and your sons live on the rest."
akasema nenda uza mafuta, lipa madeni, ishi kwa iliyosalia.
The woman was able to pay all her debts and save her sons from being taken by the creditors.
Mwanamke aliweza kulipa madeni na kuokoa wanawe kuchukuliwa kuwa mateka.
Not only that, but the Bible says that, but she got her retirement.
Sio hivyo tu, lakini Biblia inasema pia alipata masalio
She was fully funded.
aliweza kupewa ya kutosha.
The capacity, the infinite capacity of God.
Uwezo wa Mungu usiokuwa na mwisho.
The lack of jars, the lack of vessels
Kukosa mitungi na hata kukosa vyombo
can be the reason why you're not moving.
inaweza kuwa sababu ni kwa nini hausongi.
That lack of thinking,
Ile kukosa kuwaza
limited thinking,
na pia kuwa na mawazo ambayo ni duni
can be the reason why you are stagnant today.
inaweza kuwa ni sababu kwa nini umekwama mahali pamoja.
Can be the reason why God has not answered your prayer.
Inaweza kuwa sababu kwa nini Mungu hajajibu maombi yako.
Can be the reason why God has not taken you where you want to go.
Inaweza kuwa ni sababu kwa nini Mungu hajakupeleka uendako.
But when you expand your capacity to give and receive,
Unapokuwa na uwezo wa kupokea,
you enlarge your blessing flow.
unasababisha uwezo wako kuongezeka.
As your capacity grows,
Wakati uwezo wako unakuwa,
your blessings flow in your life.
baraka zako zinatiririka katika maisha.
Let me finish this.
Tumalize hivi,
Now, I want us to check on some few points to note.
tuangalie mambo machache kunukuu.
We look at Peter and Jesus.
Tunamuona Petro na Yesu.
Luke chapter 5, verse number 1.
Luka 5 mstari wa kwanza.
And it came to pass that as the people pressed upon him to hear the word of God, he stood by the lake of Gennesaret, and he saw two ships standing by the lake, but the fishermen were gone out of them and were washing their nets.
Mstari wa kwanza Luka sura ya 5, ikawa mkutano walipo msonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
Look at this, verse number 3.
Angalia
And he entered into one of the ships, and which was Simon's, and prayed him that he would thrust out a little from the land. And he sat down and taught the people out of the ship.
mstari wake ni wa 3, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni.
Now look at this.
Angalia hivi,
Jesus taught first before the miracle took place.
Yesu aliwaanzia kwanza kabla muujiza utokee.
He had to teach them before the miracle coming to pass.
Aliwafunza kabla muujiza utokee.
Now we ask ourselves, why couldn't he just tell Peter, just cast your nets
Na Na tunajiuliza kwa nini hakumwambia tu Petro aweze kuzamisha nyavu na kupata samaki?
and get some fish? But when you put yourself in Peter's shoes,
Unapojiweka katika kiatu cha Petro,
he's been fishing all night.
amekuwa akivua samaki usiku wote, amekuwepo
He has been there all round, trying to get some fish
kujaribu kutafuta samaki, hakupata lolote.
and got nothing. Now the boat is being cleaned.
Chombo kinaoshwa tayari kurudi nyumbani,
He is ready to go home. But Jesus walked in.
ila Yesu akaingia
He says, cast your net into the deep
na akasema ukaweze kutweza katika kilindi, katika upande mwingine wa chombo.
on the other side of the boat. It was, Peter had all reasons
Petro alikuwa na sababu zote
not to launch.
asiweze kutweza kilindini.
Peter could have said, I want to go and take my breakfast.
Petro angesema ningependa kwenda kupata kiamsha kinywa kwanza,
I am hungry because the whole night I've been there. So I need to take some breakfast first before I come back.
nina njaa usiku wote, nimefanya kazi na sijanywa chai, ila
And again, it's not normal.
na hata hivyo si ya kawaida,
Because this is not the right time for me to fish.
maana si wakati bora kwangu kuvua samaki.
But here is somebody feeding his mind.
Lakini mtu anamjaza mawazo,
It is not what you used to.
sio kila ambacho umezoea.
Uh-uh. There is something more.
Kuna kitu zaidi,
And there is more to what you can do.
na kuna zaidi ya kila ambacho unaweza kufanya.
You cannot just depend on one way every time.
Usiangalie tu njia moja kila wakati.
God has another way for you.
Mungu ana nafasi nyingine kwa ajili yako, anampa njia nyingine mbadala, kila ambacho anahitaji kufanya.
So he's giving him another way out. What he needs to do. And he's telling him, launch into the deep.
Akamwambia ukaweza kutweza kilindini.
The capacity of him understanding
Uwezo wake wa kuelewa
increased
uliongezeka
after the miracle.
baada ya muujiza.
Some of us, God will just do something in your life
Baadhi yetu Mungu atafanya tu kitu katika maisha, wewe kupanua mawazo yako.
for you to expand your thinking. Just something in your life.
Jambo tu atalitenda, jambo tu
Just something. Whatever it may be.
lolote ambalo litakuwa, ila ni ombi langu, atafanya kitu.
But it is my prayer that he shall just do something. Peter's faith increased
Imani ya Petro ikaongezeka,
because the capacity to understanding increased.
maana uwezo wa kuelewa uliongezeka.
When our faith increases,
Wakati imani yetu inaongezeka,
our capacity to receive increases.
uwezo wetu wa kupokea pia unazidishwa.
Our capacity to receive must be enlarged
Uwezo wetu wa kupokea lazima uongezeke
in your spirit, your soul, and your body.
katika nafsi, roho na mwili.
Listen to me.
Nisikize,
There are points to note here.
kuna vitu vya kunukuu hapa.
1 Corinthians 12:1.
Wakorintho wa kwanza 12:1
It talks about the concerning spiritual gifts.
inaongelea kuhusu vipawa vya kiroho.
Now concerning spiritual gifts, brethren, I will not have you ignorant.
Mstari wa kwanza wa Korintho wa kwanza 12, basi ndugu zangu, kwa habari za karama za Roho sitaki mkose kufahamu.
Increasing our body capacity does not mean weight gain.
Kuongeza hali yetu ya kimwili haimaanishi kuwa na uzito wa mwili.
So the capacity that I'm talking about includes even our health
Uweza ambao anaongelea inahusu hata afya yetu na pia uwezo wa ufanisi.
and the capacity for success. What we need to note here,
Kila ambacho tunahitaji kunukuu hapa,
for you to understand this more deeper, number one, you have to ask God for the increase of your capacity.
wewe kuelewa zaidi. Ya kwanza, uliza Mungu akupe ongezeko la uweza.
Ask God to increase your capacity.
Uliza Mungu aongeze, azidishe uweza wako.
First Chronicles 4:10.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:10.
Jabez cried and prayed.
Yabezi akalia na akaomba,
He prayed to God of Israel, saying, oh, that you will bless me and enlarge my border, that your hand might be with me, and you would keep me from evil, so it might not hurt me. And God granted him his request.
akaomba ya kwamba Mungu amzidishe akaweze kumwongeza, na basi Mungu akasikia ombi lake.
You have to ask God And this is a question that I'm posing to us today.
Lazima uulize Mungu. Na hii ni swali naleta kwetu.
Have you ever asked God to increase your borders?
Je, umewahi uliza Mungu akaweza kuongeza?
Have you ever asked God to increase your capacity for blessings?
Umewahi uliza Mungu aweze kuongeza uwezo wako wa baraka?
Have you ever asked God to prepare you for the assignment that is coming ahead of you?
Umewahi uliza Mungu akuandae kwa ajili ya kazi iko mbele yako?
This goes deeper than what we understand.
Inaenda zaidi ya kila ambacho tunafahamu.
Have you ever asked God for this reason?
Umewahi uliza Mungu kwa sababu hii, nahitaji kuanza biashara,
That God, I need to begin a business, but I need your capacity that I may be able to sustain it.
ila nahitaji uweza wa kuidumisha.
Yes, God, I'm venturing into this,
Ninaingia katika haya,
to this work, to this job.
katika kazi hii,
God, how will you give me the capacity to sustain it, to be able to flow throughout the time that I will be doing?
Mungu nipe uweza kuweza kujimudu, kuweza kuendelea nyakati zote ambazo nitakuwa nafanya kazi.
You ask God for the capacity.
Unauliza Bwana kwa uweza,
Let him increase your capacity.
akaweze kuongeza uweza wako.
You know, some of us, our faith comes when we see.
Wakati baadhi yetu imani huja wakati tumeona.
And that's why sometimes I look at it that miracles are for non-believers.
Ndio sababu wakati mwingine naona ya kwamba miujiza ni kwa wale wasioamini, ila baraka ni kwa waumini.
But blessings are for believers. It does not surprise you because it's in the menu of God.
Haikushangazi kwa sababu iko katika orodha ya Mungu.
We are a miracle. Even our lives are just a miracle.
Sisi ni muujiza, hata maisha yetu yenyewe ni muujiza.
So it does not surprise a believer.
Haishangazi muumini yoyote,
But blessings are for you as a believer.
ila baraka ni zako wewe muumini.
So God, you must ask God to give you capacity.
Lazima uulize Mungu akupatie uweza,
The Bible says that we've got to understand this,
ya kwamba tunahitaji kufahamu haya.
that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Yeye ndiye ambaye anawazawadi wote ambao wanamtafuta kwa bidii.
He is a rewarder of them that diligently seek him.
Huwalipa wote ambao wanamtafuta kwa bidii.
Point to note number 2.
Jambo la pili,
Challenge the way things are.
ukaweze kuangalia sana na kutia changamoto namna vitu vilivyo.
Challenge the way things are.
Ukaweze kujitia changamoto vitu vilivyo.
When we talk about challenging the way things are,
Tunapochangamua namna mambo yalivyo,
you must stretch your thinking.
lazima uzidishe kuwaza kwako.
You increase your understanding.
Unazidisha kufahamu.
Do something you've never done.
Fanya jambo haujawahi kulifanya.
What is that that you have never done?
Ni nini ambacho haujawahi fanya?
What step in life have you ever not done?
Ni hatua gani katika maisha hujawahi fanya?
Challenge the way things are.
Ukaweze kuwa na changamoto namna hii mahali ulipo.
From where you are standing, you say, I'm going to begin this.
Unasema nitaenda kuanza hii, huenda sina uweza, ila ninajitia changamoto mwenyewe.
I might not have the capacity, but I'm challenging myself in this. I am getting into it.
Ninaingia hapa, ninaanza kwa hatua moja, najua itakuwa namna ninavyoendelea.
I am beginning with one step. I know I will grow as I go, I continue. This is the reason.
Hii ndio sababu
At times you get an opportunity,
wakati mwingine unakutana na mpenyezi, kazi, fursa ya kazi, nafasi nzuri, ila unaiwacha
a job opportunity, a good opportunity, but you leave it because you think you don't have capacity.
kwa sababu unawazia hauna uwezo.
But I always advise this way.
Ila ninashauri kila wakati hivi, unapokutana na fursa katika mawazo,
When you get the opportunity, back in your mind, your mind might be telling you that you cannot do it.
inaweza kuambia hawezi fanya, na kwa hakika hauna uwezo.
And truly you don't have the capacity. But this is my advice to you.
Hii ndio ushauri wangu.
Get into that opportunity.
Anza kupokea, uingie katika hiyo kazi, ukue katika hiyo kazi, ukaipe changamoto namna ilivyo, ukaipe changamoto.
Get into that job. Grow in it. Challenge the way things are. Challenge it. Challenge the things. You know, at times we look at things and we don't want to stretch our thinking, stretch ourselves.
Wakati mwingine tunaangalia vitu na tunaanza kuzidisha kuwaza kwetu.
At times our comfort zone tells us, just relax there.
Wakati mwingine mahali petu patulivu anatuambia tutulie pale, mtu mahali fulani atakusaidia.
Somebody somewhere will help you. But I'm challenging us today that you have to get to a point whereby you believe God like Abraham, who left his familiar and held on to the promises of God.
Ila ninawatia changamoto, lazima ufikie mahali ambapo unaamini Mungu kama Ibrahimu, ambapo aliwacha mahali pake pa utulivu na kaenda katika nchi ya ahadi.
You must believe God like Noah, who had never seen rain, but built the ark.
Lazima uamini Mungu kama Nuhu. Hakuwahi ona mvua ila akajenga safina.
The rain did not come first, but he built the ark before seeing the rain.
Mvua haikuja kwanza, ila alijenga safina kabla ya Kuona mvua.
You must be able to believe God like the centurion servant
Lazima uamini Mungu kama yule akida
who knew the one word from Jesus will bring life to a dead situation.
ambaye aliamini kwamba Yesu ataleta uhai katika hali iliyokufa.
You must believe God like David, he who took a rock and rolled the giant down.
Lazima uamini Mungu kama Daudi alichukua mwamba na akaangusha jitu.
If God is not going to enlarge your borders,
Ikiwa Mungu hatapanua mipaka zako,
you will not leave your comfort zone.
hautaondoka mahali pako pa starehe.
If you will not get to that point you are
Usipofika mahali ambapo upo
and say that I'm not going to remain where I am,
na useme sitasalia nilipo, unapokusudia katika moyo
when you purpose in your heart not to be predictable,
ya kwamba usibainishwe,
then you are growing.
basi unakuwa.
You must get out, enlarge your borders, leave your comfort zone, because he can increase your capacity to believe and believe beyond and receive beyond your expectation.
Lazima uondoke na kupanua mipaka. Achana na mahala pa starehe. Unaweza zidisha imani yako na kuamini zaidi na kupokea zaidi ya matarajio.
He's talking to in Genesis 12:1.
Katika Mwanzo 12:1,
Now in Haran, the Lord said to Abram, go for yourself.
basi Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako,
You go for your own advantage.
unaenda kwa ajili ya manufaa yako.
The place you are is small.
Mahali ulipo ni padogo,
The capacity where you are living, the environment is small.
uweza na mazingira ulioko ni madogo.
So go for yourself, go for your advantage.
Nenda kwa ajili yako
Away from your country, from your relatives, from your father's house, from the land,
mbali katika nchi yako, kwa jamaa na watu wa nyumba yako, uende mpaka nchi nitakayekuonesha.
to the land that I will show you. Then this is what he says to him.
Akamwambia hivi, nami nitakufanya uwe taifa kubwa.
And I will make you a great nation. A great nation wouldn't have come where he was.
Taifa kubwa haingetokea alipokuwa.
The capacity.
Weza,
The capacity.
weza,
And I will make you a great nation.
nitakufanya taifa kubwa,
I will bless you with abundant increase of favors
nitakubariki na kujaza saa na kufanya jina lako kuwa kuu, jina lako kuwa kuu,
and make your name famous. Make your name great and distinguished, and you will be a blessing. You will be a blessing to a generation.
nawe utakuwa tofauti na kuwa baraka kwa vizazi.
In other words, dispensing good to others.
Kwa maneno mengine, utakuwa mazuri kwa watu wengine.
God saw the capacity.
Mungu aliona uweza,
God may move you from where you are
anaweza kutoa mahali ulipo
and take you to a place which you might not like,
na kupeleke mahali ambapo hautapenda, ila hapo ndipo kuna baraka zako.
but that is where your blessing is. Did I talk to somebody in the house?
Je, nimeongea na mtu kwenye nyumba?
Sometimes when he gets us out,
Wakati mwingine anapotuondoa
it's uncomfortable.
huenda haina starehe,
But the moment you stay there, you realize it was God.
ila wakati unapokati, unapotoka ama unapoketi, unatambua ilikuwa ni Mungu, haikuwa mwanadamu, ilikuwa ni mkono wa Mungu.
It was not man. It was the hand of God. Now, look at this.
Angalia hii, anamuona na anaona mazingira na anasema huyu jamaa hawezi barikiwa.
He sees him and he sees the environment and he knows this man cannot be blessed here. He's telling him now, leave to the place, to the country that I will show you.
Anamwambia sasa ondoka, nenda katika nchi nitakayokuonesha.
Point to note number 3.
Jambo la kuzingatia ya tatu,
Put on your spiritual glasses. You must stop looking at the rear view mirror of your life.
wacha kutumia kioo ya kuona nyuma kutazama maisha yako,
Looking at what happened and what didn't happen in the past.
ukiangalia kile ambacho kilitendeka na kile ambacho hakijatendeka.
Looking at the place you messed, the place you didn't make it.
Mahali ambapo ulikosea, mahali ambapo hukufaulu,
You must put on your spiritual glasses.
lazima uvalie miwani yako ya kiroho.
Our future is ahead of us, not behind us.
Hatima yetu ni mbele, wala sio nyuma.
Our future is in front of us.
Hatima iko mbele yetu.
We need to allow the Word of God to be the glasses through which we view.
Tukaweze kuruhusu neno la Mungu kuwa miwani ambayo tutaionea.
When the Word of God becomes the glasses through which you view life through it, you will see clearly.
Neno la Mungu linapokuwa miwani ambayo kupitia hiyo utaangalia maisha, utaona vyema.
This is the spiritual glasses that I'm talking about.
Hiyo ndiyo miwani ya kiroho ambayo tunazungumzia.
The Word of God becomes the view that we see through which life becomes.
Neno la Mungu litakuwa ni mtazamo ambao tunatumia kuona maisha ambayo itatokea, kuongezeka ama kuongeza mtazamo.
To increase our focus, spiritual glasses, which is the Word of God, must be worn.
Miwani ya kiroho ambalo ni neno la Mungu lazima tukaivalie.
We must see the world before us
Lazima tuone
through the promises of God.
ulimwengu mbele yetu kupitia ahadi ambazo tumepewa.
You need vision.
Lazima tuwe na maono.
2 Chronicles 20:20.
Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20.
Jehoshaphat stood and said,
Yehoshafati akasimama na kusema, nisikie Yudea
"Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem.
na nyinyi wakazi wa Yerusalemu,
Believe in the Lord your God, so shall you be established.
amini katika Bwana Mungu wenu ili mkaweze kuimarishwa.
Believe his prophets, so shall you prosper."
Muamini hawa manabii nanyi mtaweza kuongezeka, mtazidishwa.
To believe the Lord our God
Kuamini Mungu Bwana Mungu wetu
is to see things the way he sees them.
na ni kuona vitu namna ambavyo anaona,
And seeing the way God sees.
na kuona namna Mungu anavyoona ni kuona kupitia neno lake.
It's seeing through his word. It flows like that.
Inatiririka hivyo.
Take a moment each and every day of your life
Chukua nyakati kila siku ya maisha yako
to allow this statement sink into your mind.
uweze kuruhusu msemo huu ukaweze kuzama ndani yako.
He is a God of limitless possibilities.
Ni Mungu ambaye wa nafasi ambaye haina kikomo.
Point to note number 4.
Ya nne ya kunukuu,
The blessings
baraka
of thinking big.
ya kuwazia pakubwa.
There is blessings of thinking big like God.
Kuna baraka ya kuwaza sawa sawa na Mungu.
Second, 1 Corinthians 2:16. For who has known them and understand the mind of the Lord?
Wakorintho nani ambaye anaweza kubaini mawazo ya Mungu?
His counsels,
Mashauri yake, makusudi yake.
his purposes. Who has understood the mind of the Lord?
Nani aliyeelewa mawazo ya Mungu
So as to guide and instruct him and give him knowledge.
ili akaweze kumwelekeza na kumshauri na kumpa maarifa?
But he says, but you have the mind of Christ.
Lakini anasema mnaye mawazo ya Kristo, mna mawazo ya Kristo, ya Kristo,
You have the mind of Christ and do hold the thoughts of his heart.
na mnayo mawazo ya moyo wake.
Now that's how we expand our capacity
Hapo ndipo tunaweza kupanua uwezo wetu, kuweza kuruhusu
to allow our thinking be like his thinking.
kuwaza kwetu kuwe kama kwake.
When we think the way he thinks,
Unapowaza namna anavyowaza,
when we see things the way he sees things,
unaona vitu namna anavyoona.
nothing shall be impossible.
Hakuna kinachokuwa kigumu kwetu,
Because we shall be able to walk in his promises,
maana tutatembea katika ahadi zake,
trusting in his name, and believing for a great outcome.
tukiamini katika neno lake na kuamini katika matokeo makubwa.
Point to note number 5.
Ya tano ya kunukuu,
Negative conversation will adversely affect our capacity for increase.
ile maongeo ya kinyume itaathiri sana kuendelea kwetu.
Negative conversations
Ile maongeo ambayo ni ya kinyume
affects our increase, the capacity for increase.
inaathiri sana kuongezeka kwetu, uweza wetu wa kuongezeka.
We can never be motivated by those who aren't motivated.
Hatuwezi tiwa moyo na wale ambao hawajatiwa moyo,
We can never share dreams with those who aren't dreamers.
wala kushiriki ndoto na wale ambao hawana ndoto.
We can't talk about achieving our goals with those who don't have any goals.
Hatuwezi ongea kufikia hatima zetu kwa wale ambao pia hawana malengo yoyote katika maisha.
So if we desire to increase our capacity,
Ikiwa tungependa kuzidisha uwezo wetu,
we must hang around
lazima tukae pamoja
people who can help us fill the capacity
na watu ambao watatuwezesha sisi kushika ama kuweza kuhisi uwezo wetu
with the positivity from God.
na ile kuwa sawa katika Mungu.
People who will cause us to stretch our thinking.
Watu watakaotusaidia kuweza kupanua mawazo
People who will help us stretch our tents.
na hata kupanua hema zetu,
People who will help us stretch our borders.
watakaotusaidia kuweza kuzidisha mipaka yetu.
1 Corinthians 15:33.
Wakorintho wa kwanza 15:33, msidanganyike
Do not be deceived or misled.
wala kuelekezwa vibaya.
Every companionship, every association, every communion
Kila uhusiano wowote ambayo imeharibika
that is corrupt and deprave good manners and moral character.
itaweza kuharibu tabia njema.
Negative conversation
Ile maongeo ambayo ni ya kinyume
affects our capacity, the increase of our capacity.
inaathiri sana uweza wetu wa kuongeza.
Lastly, but not least,
Ya mwisho ila si ya mwisho zaidi,
you have to note this.
lazima uweze kutambua haya.
No one can limit or restrict your capacity in Christ
Hakuna yeyote ambaye ataweza kuzuilia uweza wako katika Kristo,
unless you allow them to do so.
labda uwaruhusu kufanya hivyo.
Nobody can limit or restrict your capacity in Christ.
Hakuna atakayeweza kupunguza ama kuzuia uwezo wako katika Kristo.
Whether the demons or demonesses
Iwe ni mapepo ya kike ama ya kiume
and their grandparents, they cannot limit or restrict your capacity in Christ.
na mababu zao, hawatakuzuia ama kupimia uwezo wako katika Kristo.
Enlarge your tent, the place of your surrounding.
Panua hema zako, mahali pako pa makazi,
Make and take conscious decisions to move beyond your past limitations.
ukaweze kuchukua tahadhari katika kutembea kwako.
Make decisions.
Fanya maamuzi.
Make decisions.
Fanya maamuzi.
Even today, make decisions that my capacity, my boundaries must expand.
Hata leo fanya maamuzi ya kwamba uwezo wangu lazima uzidishwe.
My boundaries must burst from where they are.
Mipaka yangu lazima izidishwe kutokana na mahali penye iko.
That you will go beyond all the previous points you have been to.
Uweze kwenda zaidi ya mawazo ambayo imekuwemo.
And my prayer for you today, may your capacity for success to increase,
Na ombi langu kwangu leo ya kwamba uwezo wako ya kufanikiwa iongezeke, iwe zaidi,
grow bigger. May it stretch forth so that the blessings of God that you are praying for or you are asking God for may increase in you
iweze kupanuliwa zaidi, ili baraka za Mungu ambazo umekuwa ukiombea ama unangojea iweze kuongezeka ama itiririke katika maisha.
or may flow in your life. This is my prayer for you.
Hili ni ombi langu kwako.
May your capacity for success, may your growth, may your tents be directly affected by what decision you make in God today.
Uwezo wako wa ufanisi, kukua kwako na hema zako ikaathiriwe kabisa katika na kulingana na uamuzi ambao unafanya leo katika Mungu.
You can make a decision today.
Unaweza fanya maamuzi leo,
And this is a decision that you can make.
na hii ndio uamuzi unaweza fanya.
I am taking the limits off.
Ninachukua ya kwamba ninaondoa hizo vizuizi, ninapanua mipaka yangu ambayo ni vizuizi vyangu.
I am enlarging my borders, which are my limitations. Listen to me, somebody.
Nisikize mtu,
Your limitations are not just there.
vizuizi vyako havipo tu, zinahitaji kuchukua hatua.
They need your action. See, everybody that receives the direction,
Kila mtu ambaye anapokea mwelekeo,
everybody that receives the direction
yeyote ambaye anapewa mwelekeo na achukue ule mwelekeo na asikie sauti
and takes the direction and hear the voice which you are hearing today, according to the word of God, that which you are asking God for, it becomes more possible
ambayo unaisikia leo kulingana na neno la Mungu, kila ambacho naulizia Mungu kwayo itawezeshwa zaidi na kuliko venye unavyowazia ama vile ambavyo haujawahi wazia.
than you think or than you ever thought about. Let not your past
Wacha kupita kwako
dictate your growth today.
isiweze kudumisha kukua kwako.
Let not what you'd never achieved yesterday affect your capacity today.
Kila ambacho haukupata jana isiathiri uwezo wako leo.
As you grow bigger in every area of your life, in your finances, in your ministry to God, in your business, as you grow, my prayer for you today is, may you be consistent.
Unapoendelea kukua kwa kila sehemu ya maisha, kwa hela, katika huduma na Mungu, biashara, unapokuwa, ombi langu kwako leo ya kwamba ukaweze kuwa mtu wa kuendelea, usalie juu, usalie juu, uzidi kuendelea
May you remain on the top. May you stay on the top. May you be consistent and become more greater than what you never thought about.
na uwe zaidi ambapo haukuwahi wazia.
This is my prayer today.
Hili ni ombi langu leo.
Let that expansion begin pushing you from your comfort zone.
Wacha ile kuongezeka ianze kukusukuma kutoka katika hali ya starehe.
May that expansion see you through.
Ile kuongezeka ikuonekanie
Where you are not accepted, may you be accepted.
ambapo hukubalika, basi upokee kupokelewa.
That every door that was ahead of you, may it lie open before your life, that you may be able to enter and receive what God has for you.
Kila mlango mbele yako iwe wazi kwako, uweze kuingia na kupokea kila ambacho Mungu ako nacho.
This is my prayer for you, that whatever you take, whatever action you take, whatever step you take, shall bear fruit.
Hili ni ombi langu. Lolote unachukua, kila hatua, kila hatua itazaa matunda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Stand on your feet.
Inuka kwa miguu yako, inuka kwa miguu.
Stand on your feet.